Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na kwa upito na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupende kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepata taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako kwenye kupitia maoni yako na kushare matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya mitandao ya kijamii. Kumbuka tumeshakwisha kumleta ndugu yetu Kisinda katika uwanja hapa Tanzania, lakini pia ameshakwisha yupo under signing katika timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, ni moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania. Anazungumzia Yanga, ambapo inaongozwa kwa sasa hivi inaongozwa na rais, namzungumzia Engineer Hersi, rais mwenye akili nyingi. Yeye anahakikisha kwamba anaupiga mwingi katika masuala mazima kuhakikisha kwamba timu inacheza. Leo tumeshakwisha kutamatisha mchezo wa upande wa Simba, lakini pia upande wa Yanga wenyewe wanajiandaa kwenda kucheza na timu ya Azam ambapo itafanyika tarehe 6, ambapo kutakuwa patachimbika kwelikweli katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Furaha kubwa sana kwa mashabiki kwa sababu wanapenda sana the way timu inaenda kufanya kitu ambacho kimekuwa kweli. Habari zote za kupata zenye ukweli na uhakika katika masuala mazima ya michezo ni hapa hapa Rich Sport. Tunakupa habari zenye ukweli takriban 100%. Sasa all in all, tuachana na problem za hapa na pale, labda porojo za hapa na pale. Tuende katika pointi. Hapa namzungumzia mtangazaji kutoka katika kituo cha EFM kushirikiana sambamba kabisa na ETV, amejaribu kuliwakilisha katika ukurasa wake wa Instagram ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kabla hajaliwakilisha ile hapa, ningependa kuwakumbusha kwa sasa hivi msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara amefungiwa na TFF, ambapo TFF inaongozwa na Rais Wallace Karia, ambapo jambo kubwa ni swala zima la kumfungia Haji Sunday Manara ni ile ambayo alimtusi katika mchezo kati ya Yanga na Coastal Union upande wa Arusha Bedi, ambapo alimzihaki kidogo rais huyu, lakini pia akakasirika of course na bodi ya nidhamu ikakaa chini na kujaribu kuzungumzia hapo wenyewe kama football na kumpa adhabu msemaji wa klabu nzima Yanga pale mzungumzia Haji Sunday Manara, kwa maana ameadhibiwa miaka miwili, lakini pia amepewa fine ya shilingi milioni 20, lakini pia tetesi inasemekana wazi kwamba ameshasamehewa. Lakini mbali na tetesi kwamba ameambiwa asijihusishe na soka la Tanzania lakini pia ama nje ya Tanzania. Hizo tu ni propaganda za hapa na pale za msemaji wa klabu nzima. Kumbuka msemaji wa klabu nzima ya Yanga na babake ni anajiita Sunday Manara aka Computer, ni mmoja kati ya wachezaji wa zamani wa mwanzo mwanzo katika timu ya Yanga. Kama ndivyo ambavyo nilivyokuambia, Yanga imezaliwa mwaka 1935 huku Simba imezaliwa mwaka 1936. Furaha kubwa sana kwa mashabiki kwa sababu wanafurahi the way kinachofanyika katika timu zao za hapa Tanzania. Hapa namzungumzia mtangazaji kutoka katika kituo cha EFM sambamba kabisa na ETV, anaitwa Oscaroscar, amejaribu kuliwakilisha hili hapa. Kama sijakwambia, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko wa mbele nao. Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza kwa hili ambalo imehappen this time around kuhusu masuala mazima ya mitandao ya kijamii. So kurasa wa Instagram wa huyu Oscaroscar amejaribu kutuwakilisha hili hapa, akaposti picha lakini pia akasindikiza na maneno haya ambayo amezungumza sana katika mtandao wa kijamii. Akasema baada ya Haji kufungiwa ndio nimejua kuwa wachambuzi wetu wengi wanajua kumchambua Haji kuliko mpira. Sasa inasemekana wazi kwamba wachambuzi wa hapa Tanzania wachambue mpira bado wanamchambua Haji. Sasa ile swala limekuwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Imesemekana wazi kwamba mpira wa Tanzania sasa hivi umekuwa unakingiwa mgongo sana na Haji Sunday Manara, ambaye ni mmoja kati ya mdau ambao anahakikisha kwamba anayepiga big love kubwa sana katika masuala mazima ya kimpira, huku baadhi ya wachambuzi wakihakikisha kwamba wanasonga mbele, kuhakikisha kwamba wanakupa habari zote za mpira. Sasa huu msemo bwana umejaribu kuleletewa na msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Hapa tumezungumzia Haji Sunday Manara, amefanya yake makubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi wameonekana wamefurahisha the way Hajimanara anachokifanya, kwa sababu ni moja kati ya msemaji ambaye anahakikisha kwamba Yanga haiwezi kukaa chini kwa siku zote, kwa sababu imekuwa inafanya vizuri kila kukicha. Kumbuka walishakwisha kutamatisha mchezo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022, mchezo kati ya Yanga na Simba ni watani wa jadi, ambapo Yanga walitoka na magoli mawili huku Simba walikuwa wametoka na goli moja. Furaha kubwa sana kwa wanangu kwa sababu wamefanya jambo kubwa sana. Of course wana Yanga wana wachezaji wakali kama kina Aziz Ki, kama kina Mayele, kina Romalisa, ambapo sasa hivi mchezaji amesainiwa mwingine ni mpya kabisa. Of course ni wa zamani lakini pia amerejea nyumbani. Hapa namzungumzia Kisinda, wengine wanapenda kumuita Chui kwa sababu ni ana nguvu zile za speeds katika upande mzima wa mpira wake, akisakata pande zote. Yuko vizuri of course, na as soon as possible atarejea Tanzania kwenda kujiunga na timu ya wananchi kwa mara nyingine tena, kwa maana anarudi nyumbani ambapo timu ya wananchi imezaliwa mwaka 1935. Sasa kabla sijakupa stories hapo, nataka nikwambie hili swala. Kama ndivyo ambavyo nikwambia, sasa hivi msemaji wa klabu nzima Yanga ameshakwisha anatumikia kitu kifungo chake huko na faini yake ya milioni 20. Sasa comment za wadau hizi hapa ambazo zimezua gumzo. Huyu anajiita Vumbi la Kongo Mbeya, akasema meza unayotikisa ni ya wakubwa na imejaa vinywaji. Mwingine anaitwa Ahmad Seif M's Raise akasema siku hizi watu wachambuzi hadi Morrison na mchambuzi Morrison kumshiti Aziz Ki, da wachambuzi wetu bana. Mwingine anaitwa Sunday Simba Sports Club akasema Haji si kichaa mmoja kama kucheka. Mwingine anaitwa Jimmy Score Swebe akasema iko wazi. Mwingine anaitwa iPhone underscore Ibra akasema kitu moja kama kucheka. Of course wengi wameonekana wamefresha the way alichokiongea huyu Oscaroscar, ambapo wanaonekana wadau wengi wachambuzi wanamchambua sana Haji Sunday Manara achambui mpira. Bana, niachie comment yako chini, mtazamo gani katika upande wa section, na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Richard Sanga. Mimi naitwa Richard Sanga. Hii ni Sport. Subscribe kwa wingi. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine.